Kwa kosa la kumbaka binti wa mzee Fogman aitwaye Chamwino, na kwa mujibu wa sheria za mahakama kesi hii ni ya jinai. Sasa jaji wa mahakama Binchala, wewe ulitaka mimi nibake kuku? Wewe kijana, maneno yote unayozungumza hapa mahakamani yatatumika kama ushahidi katika kesi yako, hivyo kuwa makini na maneno yako, ama la sivyo hukumu kubwa itatolewa juu yako. Kuwa makini na fuata utaratibu, sio kila kitu cha kuzungumza ovyo ovyo, sio sehemu ya kuropoka hii.
Ndugu jaji, naomba kidogo nimfyatulie risasi ya mguuni huyu kijana kidogo akili yake ikae sawa, maana naona kama anajisahau vile, hajui kwamba amenisababishia uchungu sana. Yaani huyu kijana namtamani, natamani mnikabidhi mzee. Yaani naomba mnikabidhi huyu kijana nimalizane naye na uchungu naye sana.
Ndugu Fogman, tafadhali itifaki izingatiwe. Alafu pia kumiliki silaha sio kwamba wewe ndio umeimiliki sheria, sawa? Tunaweza tukakunyang'anya hiyo silaha na ukabaki pasipo silaha. Nimesema hivi, tutaongea kwa utaratibu kutokana na ruksa itakayopewa. Sasa ni muda wa kujitetea mtu aliyepewa anayehukumiwa kwa hii kesi. Sasa sijajua wewe unaropoka nini. Hizo hasira zako utazimalizia huko. Hapa tunafuata sheria na misingi ya sheria lazima izingatiwe. Kuwa makini na maneno yako, na hiyo silaha isikupe kiburi mzee. Hizo pesa zako ni za serikali pia.
Nothing this one here.
Sasa ni wakati wa shahidi kutoka kwa upande wa mtuhumiwa. Karibu sana shahidi. Kijana Mwalufyafya, una ushahidi gani wa kumfanya mtuhumiwa kuondokana na kesi hii ya jinai, kesi ya ubakaji? Ndugu mheshimiwa jaji, mimi ushahidi wangu uko hivi. Wakati nipo karibu na ile nyumba pale, nilisikia kelele za ajabu zikitolewa na huyu kijana anayeitwa Kitumbi. Ni kelele gani hizo na zilikuwaje hizo kelele mpaka ukatoa ushahidi ya kwamba yeye hahusiki na ubakaji? Hizo kelele zilikuwa hivi. Chamwino, je, maneno haya na ushahidi uliotolewa ni wa kweli? Ndugu mheshimiwa jaji, haya maneno anayozungumza huyo sio ya kweli. Anaongopa huyo, huyo ni muongo. Usimsikilize jaji tafadhali, anadanganya. Mtuhumiwa Bwana Kitumbi, hebu panda kizimbani haraka. Bwana Kitumbi, ukiulizwa naomba ujibu ndio ama hapana, sitaki maelezo. Kitumbi, je, ushahidi uliotolewa ni wa kweli? Ndiyo, ni wa kweli. Kwa nini ulitoa sauti za ajabu namna hiyo? Mheshimiwa jaji mrembo kabisa, mimi hapa ni kweli niliingia mle ndani kwao, nilitaka nimbake, lakini sasa kabla sijambaka nilikutana na kitu cha ajabu. Yaani huyu mwanamke sijui, mimi sikuelewa za sister. Hebu elezea tukuelewe. Kwa kuwa mmelazimisha mimi kusema, sasa basi nitasema kwa sababu mmeniforce, lakini ni hatari. Sasa mimi nilivyokuwa mle ndani, wakati nataka nimbake huyu binti, ile namsogelea, aligeuka kuwa kiumbe.